Mchezo ujao kwa wananchi Young Africans, ligi ya mabingwa utachezwa tarehe 20 mwezi huu katika dimba la Benjamin Mkapa, na wanarejeana na Medeama ya Ghana ambayo imetoka nayo sare ya goli 1-1. Matumaini bado yapo kwa wananchi kwa sababu wana alama 2 na wamesaliwa na michezo mitatu. Kama watashinda yote, kwa maana watachukua alama 9, maana watakuwa na alama 11. Kama watashinda michezo miwili, maana watakuwa na alama 8, na wakishinda mchezo mmoja watakuwa na alama 5. Utakuwa unaangalia hali ya kundi ikoje, lakini kimahesabu ama mathematically bado wananchi wana nafasi. Mchezo muhimu sana kwa wananchi dhidi ya Medeama Disemba 20. Yaani Disemba 20 maana yake ni siku 5 kuelekea Christmas.
Na ni mchezo pekee ambao utachezwa hiyo siku.
Yes. Oh.
Michezo 7 yote itachezwa Desemba 19.
Yeah.
Kwa kufunga mzunguko wa 4 wamepewa nafasi yao kwamba
Yanga ndo anafunga.
Afrika nzima iangalie Benjamin Mkapa, Afrika nzima imwangalie Pacome Zouzoua na Aziz Ki wanafanya nini.
Afrika nzima iangalie hiyo mechi. Kwa sasa ni sawa na mtu ambaye ni sawa na kusema mtu ambaye amepoteza, kama amepoteza uhai, lakini mkimwekea mkono hapa mnasema anapumua, kuna hewa ipo inasikika, maana yake bado mzima, maana yake nafasi ya kuendelea kuishi anayo.
Anapumua.
Na kwa kutazama ule mchezo ulikuwa unaona kabisa Miguel Gamondi alikuwa na tahadhari kubwa sana, kwa kwanza kwa kuipanga timu yake kuwa na wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa wa kukaba. Kumbuka aliingia na mabeki watatu, viungo watano na washambuliaji wawili. Lakini kwamba kitu cha kwanza ambacho alikizingatia ni pale ambapo timu yake itakuwa haina mpira, ni kwa kiasi gani wanarejea kwa uharaka sana kuziba nafasi. Medeama kwenye mechi mbili za awali ambazo walicheza dhidi ya Ahly sambamba na za CR Belouizdad, ni timu ambayo iko haraka sana kwenye transition, pale mpira unapokuwa kwenye himaya yao, pale ambapo wanauchukua kutoka kwa timu pinzani, jinsi gani ambavyo wanaharakisha kwenda kwenye eneo la mwisho. Na ni timu ambayo inategemea zaidi mawinga wao kuweza kutengeneza zile nafasi, huku Jonathan Sowah akiwa mtu ambaye ana uwezo wa kuwatengenezea wale spaces pia, kwa sababu ana uwezo wa kupambana na walinzi wa kati, mwili wake, jinsi ambavyo yuko tough, ana uwezo wa kucheza mipira ya juu, ana uwezo wa kukana mpira wakasogea wenzake na kucheza nao.
Yes.
Ni mchezaji ambaye unaweza kusema kama ni package ya mshambuliaji amekamilika. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho Gamondi alikiangalia kwa ukubwa zaidi. Lakini pale wanapokuwa na mpira wafanye nini? Alihakikisha kwamba anakuwa na seti ya washambuliaji ambao kama nyuma yake kuna Pacome Zouzoua, kuna Maxi Nzengeli, wachezaji ambao wana uwezo mzuri wa kutengeneza nafasi. Nickson Kibabage, kulia cheza yao kwa Satoula. Maana yake ni kwamba unakwenda kujitengenezea nafasi pia, kwamba ninao washambuliaji ambao tukipata chance moja, chance mbili wanaweza wakaweka mpira kwenye kamba. Na ilikuwa ni mechi ambayo kama Yanga walikuwa wana uhitaji zaidi huu mchezo kwa sababu ya kuhitaji pointi 3 ambazo zitaweka hai matumaini yao ya kutinga kwenye hatua inayofuata. Kwa kiasi kikubwa kilichotokea baada ya dakika 90 ni sare, lakini ukitazama kikosi chao naamini kuna kitu kikubwa sana ambacho watabidi wakifanya kwenye mchezo wa marejeano ili kuweza kupata pointi 3. Maana hiyo itakuwa ni pointi 3 za lazima sasa, sio tena kusubiri.
Hali ya kundi la Young Africans ambalo ni kundi D ni kama nilivyokuambia kwamba Al Ahly wakiwa na alama 5 kileleni, lakini alama 4 wanazo CR Belouizdad na alama 4 pia wanazo Medeama, wakati wananchi wakiwa na alama 2. Ni kwa namna gani inaweza ikawa na athari hasi kwa Young Africans kuingia katika mchezo wa tarehe 20 wakiamini kwamba huu ni mchezo ambao hatuna option, tunatakiwa kushinda tu, na kwa jinsi gani hii inaweza ikawa na faida pia kwa Medeama? Mazingira hayo mawili yanaweza yakawafanya wananchi waingie pia na tahadhari kiasi gani, kwa sababu wakienda all out kwamba bwana, hii mechi lazima tukashinde, maana yake ni kwamba watajicommit kwenda kushambulia na kuna uwezekano mkubwa pia wa kupata madhara kama Medeama watatumia nafasi ambazo watazitengeneza.
Yes, kwenye mpira huwa inatokea hivyo. Kuna mechi ambazo unaingia uwanjani ukiwa unadhamiria kwenda kushinda.
Kuna mechi ambazo unaweza ukaingia uwanjani ukadhamiria kwenda kuipata sare, yaani unajua kwamba hii ni mechi ambayo naweza nikatafuta hata alama moja tu ambayo itaweza kunisaidia. Lakini kwa Yanga, kwa hii mechi ambayo anaenda kucheza dhidi ya Medeama, ukiangalia hapo umeutaja vizuri msimamo ambao upo kwenye kundi lao, ili kuweza kuona jinsi gani ambao unaweza karudi kwenye hiyo harakati ya kuona wanaweza kwenda kwenye hatua robo finali. Hii ni mechi ambayo wanatakiwa kuzichukua alama tatu. Then ukishachukua alama tatu hapo, maana yake ni kwamba ukijumlisha na hizo unakuwa na alama 5. Unajua kwamba nina mechi moja ambayo nitacheza nyumbani. Of course unategemea pia nicheze kama ambavyo nitacheza kwenye mechi dhidi ya Medeama, nipate alama tatu nyingine ziwe alama 8. Then hizo alama zingine sasa kuzifidi hapo ili kuweza kupata hiyo poti ya kwenda kwenye hatua robo finali, unaanza sasa kuombea na wengine nao wafanye vibaya huko kwenye mechi zao. Lakini kwenye hii mechi madhara yake yanakuwa ni wapi? Madhara ya kuingia kwenye mechi ambayo unalazimisha, kwa maana ya kuwa ni must win game, ni kwamba kadiri ya muda unavyozidi kwenda, kama mpinzani wako anakuwa anakupa maswali magumu kwenye kupata goli, wewe ndio ambao unavurugwa zaidi. Yaani kinachotokea ni kwamba unaweza kukuta kwenye sehemu ambayo unaweza kutengeneza nafasi, wewe ukalazimika kutaka kupiga mpira, unapotea, inakuwa ni off target, haina faida kwako. Sehemu ambayo unaona kwamba ninaweza nikatulia tu kawaida nikacheza katika utulivu hali ya juu, ukawa na papara, kwa sababu unakuwa una maamuzi mengine ya ziada ambayo unaweza kufanya zaidi ya kulazimisha kile ambacho wewe unakihitaji. Na ukijaribu kuangalia kwenye picha ya msimamo wa kundi ilivyo, Medeama sasa hivi ana alama 4 kwenye kundi. Alama 4, yeye anaweza akaona kwamba naweza nikaenda Dar es Salaam nikaitafuta kwanza alama moja dhidi ya Yanga. Sasa timu ambayo inaenda kutafuta alama moja, maana yake always itatamani kukaa nyuma. Yaani yenyewe itakuwa inakaa nyuma kwamba sisi tusifungwe tu. Sasa kwa timu ambayo inacheza nyuma kwamba hatutaki kufungwa, maana yake ni kwamba inakupa wewe mpinzani hali ngumu zaidi ya kuwafungua pale ambapo wamefunga milango yao. Sasa ugumu ambao unapatikana hapo ni kwamba timu ambayo inakuwa inakupa ugumu kwenye kuifungua milango yao, maana yake ni kwamba inakufanya wewe unakuwa unaboreka zaidi kwenye kucheza. Wao wanaenjoy kukaba, wewe unalazimisha kuwafungua, kwa sababu wenyewe wameshaingia kwa nia kwamba tuna enjoy kukaba, yani wao sisi kukaba ndo kazi yetu ya msingi leo. Maana yake ni kwamba wewe unakuwa na kila ukifika unakuta wapo wengi, lakini wanakupa wakati mgumu kwenye kuwafungua, wewe unakuwa unapunguza ule umakini wako na vitu vingine. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho nikiona kwenye mchezo ambao Yanga atacheza dhidi ya Medeama kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini ni vizuri kwamba kwa jinsi ambavyo kundi linaonekana, unaona jinsi ambavyo Yanga ameanza kwenye safari ambayo imekuwa sio nzuri sana. Yaani ukiangalia mpaka sasa hivi kwenye mechi tatu hizi ambazo wamecheza, wamekusanya alama 2. Maana yake ni kwamba kwa wastani wa hizo alama 2 angalau ungepata sare kila mchezo ungekuwa na alama 3. Na unajua faida ya timu ambazo zimepata alama 3 mpaka kufikia raundi hii ya tatu ni kwamba unafanya mlinganisho kwamba nimecheza mechi tatu, katika mechi tatu ambazo nimecheza, 2 nimecheza ugenini, 1 nimecheza nyumbani. Kama tunasema kwenye mazingira ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwamba mechi ya nyumbani kwako ni must win game, kwamba upate alama 3 za nyumbani zote, maana yake ni kwamba huyu ambaye amecheza mechi tatu na amefungwa mechi 2 za ugenini, I mean amesale kwenye mechi zote tatu, maana yake amepata alama 3. Ni sawa sawa na yule ambaye ameenda ugenini amepoteza mechi zote 2, ameshinda kwenye uwanja wake nyumbani, maana yake ametimiza ule mpango kwamba nyumbani hakuna ambaye atakuwa anapata alama. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo Yanga ameanza katika kampeni ambayo sio nzuri sana. Inawezekana ikawa na matumaini kwa sababu ya hizo namba kwenye points za kundi inavyoonekana, lakini sio mwanzo mzuri sana ambao wameanza nao katika ligi ya mabingwa barani Afrika.